Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya Bwana hutajirisha, haileti huzuni. Chanzo cha baraka zetu ni Mungu mwenyewe. Hilo ni la muhimu sana kulijua kwamba sisi tulioamini, chanzo cha baraka zetu ni Mungu mwenyewe. Wasioamini wana vyanzo viwili vya baraka zao. Ya kwanza ni ile ubinadamu wa kawaida, na ya pili ni nguvu za giza. Kwa hiyo kuna tofauti ambaye anapata baraka kwa Mungu na anayepata baraka kwa shetani. Kumbuka Yesu siku ile wakati anajaribiwa siku 40, aliambiwa hivi, alionyeshwa miliki zote, akaambiwa hivi vyote nitakupa, nisujudie tu, kwa sababu mimi humpa nimtakaye, ila nisujudie. Hizo ni baraka za kipepo. Leo tunaita nini? Freemason. Si watu wanapenda kuita kwamba mtu anatoa sadaka ndugu zake, watoto wake, au anapata utajiri wenye masharti. Ana pesa nyingi, alafu ana kidonda kisichopona. Jinsi kinavyotoa maji maji ndio hela zinakuja nyingi. Ni tajiri lakini haruhusiwi kula vizuri. Utajiri wa kishetani una shida. Ndio maana anasema wa Mungu hachanganyi huzuni humo ndani. Tunalala pazuri, tunafurahia hizo baraka za Mungu. Sasa Mungu ameona unapoenda huo mwaka anataka kubariki. Anapoanzisha ukoo wa Ibrahimu, cha kwanza alichofanya ni kumbariki Ibrahimu, baraka za mbinguni. Kwa sababu gani? Kawaida Ibrahimu alitakiwa abarikiwe na baba yake Tera, lakini Tera alikuwa mshirikina, mganga wa kienyeji, hana baraka za kumbariki Ibrahimu. Mungu akaingilia kati, akambariki nani? Ibrahimu. Unaandika andika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu akambariki Ibrahimu. Anaambia toka wewe katika jamaa yako, nami nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, watakao kulani watalaniwa, watakao kubariki watabarikiwa. Sasa watu wengi wamemwamini Yesu, tatizo hawajapata ufahamu kwamba ukishamwamini Yesu umepokea maisha mapya, na hayo maisha yanaambatana na baraka zake. Tena Biblia inasema Yesu alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa ajili ya umaskini wake. Lakini sasa wanaonufaika ni nani? Wasioamini. Sehemu kubwa ya wasioamini wanafikiri sana, wanafikiri, na mafanikio yoyote yanachangiwa na kufikiri, sio kuomba tu, kufikiri pia. Unaweza ukawa unafanya biashara na ukawa unaharibu biashara yako kwa kukosa nini? Akili. Moja, kwa mfano, unauza nyanya lakini hujaziosha vizuri. Je, watazipenda? Hawatazipenda. Umeshakosa. Wewe mwenyewe ulivyo uko rafu, wewe mwenyewe huna lugha nzuri, kwa hiyo baraka unazikataa wewe mwenyewe. Nilienda siku moja kwa mtu mmoja ana duka, nilikuwa navuka kwenda nchi ya Kenya. Sasa nikasema wacha niongeze shati, kule natakiwa uwe na mashati mengi, ni joto. Nikafika pale dukani nikawa naangalia mashati, moja nikalipenda, lakini yule dada muuzaji hakuwa ananijali kabisa, anafanya mambo yake tu. Baadaye akanifuata akaniuliza, unataka nini? Nikamwambia nataka kuondoka, na nikaondoka, kwa sababu hana lugha ya nini? Ya biashara. Unajua biashara ina lugha yake, na ndiko kuna baraka. Mungu anabariki kupitia hicho hicho unachokifanya, lakini anataka pia utumie na nini? Akili. Biblia inasema tumieni na akili ipasavyo, wala msitende dhambi. Tusogee. Baraka za kwanza nimesema zinatoka kwa Mungu. Zinafikaje kwetu? Moja wapo zinapitia kwa wazazi. Chota baraka kwa baba na mama, hata kama ni mlevi akutamkie maneno ya baraka. Hata kama unamchukia, kwenye baraka hamna ujanja. Biblia imesemaje? Amdharauye mamaye au babaye, taa yake inafanyaje? Inazimika.
Kuna baraka za mzazi. Tangu alipokuzaa ana dhamana ya kukulea na kukutunza mpaka utakapokuwa mtu mzima. Sasa kazi ya mzazi ni kutamka tu, ubarikiwe, ubarikiwe mpaka ushangae. Kinyume chake, wazazi wengi wanalaani, hawabariki. Na baraka ya mzazi inatenda kazi kwa sababu ana mamlaka. Mungu ametoa mamlaka kwa mzazi wa kimwili na mzazi wa kiroho, kiongozi wa kiroho wana mamlaka. Hebu tuangalie andiko moja tu, alafu niambie kama wewe umeshafanya. Kitabu cha Ibrania 11:20 mpaka 22.
Kwa imani Isaka akambariki Yakobo na Esau,
Kwa imani Isaka aliwabariki Yakobo na Esau,
hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye.
akataja mpaka maisha yao ya baadaye.
Kwa imani Yakobo alikuwa katika kufa, akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake.
Yakobo naye alipokaribia kufa akabariki jamii yake, watoto wake. Hapo ndipo kwenye mapungufu watu wengi hawana baraka. Nisaidie kumuuliza jirani yako, ulitamkiwa maneno ya baraka? Anasemaje? Mtu anakuambia haya, nenda tutaona, huyo amekulani. Mtu anakuambia kuwa uyaone, amekulani. Mimi nilitamkiwa baraka. Wakati ule tunachukuliwa kwenda vita vya Idi Amin, tulikuwa vijana. Mama yangu aliongea sana, mwanangu, isisogee risasi kwako, usipatwe na shida yoyote. Unajua niliishi kama mfalme. Maneno ya mama yalinifata na ya baba, ingawa ya baba hayakuwa na nguvu sana, maana si nilimsikiliza, ila mama aliongea kweli kweli. Kila ilipokaribia nipelekwe mstari wa mbele, mimi nilikuwa natolewa. Inatokea tu jambo, naambiwa huyu asiende, huyu abaki ofisini, huyu asiende. Ikapita hiyo, vita vimeisha. Nikaenda kule kusini kufundisha wapigania uhuru wa Zimbabwe. Kile kikaribia mahali pabaya, mimi natolewa. Ikapita, watu wanatakiwa kwenda Msumbiji. Nikahamishiwa Tabora. Mkuu wa kikosi akasema umefanya vizuri, umekuja na kupeleka Msumbiji. Nikasema mimi wakwenda kupigana Msumbiji mimi? Akasema huyu nitamtenda kwa akili. Nikamwambia nipe likizo. Nikajiandae, akakubali. Nikaenda, nikafika mpaka makao makuu ya jeshi. Mkubwa wa mambo hayo alikuwa ni mtu nimefanya naye kazi. Nikamwambia nimechaguliwa kwenda Msumbiji, mimi sitaki kwenda. Akasema nenda, kuna hela utalipwa dola. Nikamwambia sitaki dola, nataka uzima. Akasema sasa tunafanyaje? Nikamwambia utajua. Akasema okay, nakupa uhamisho kwenda Zanzibar, hautarudi Tabora. Kazi imeisha. Nafika Zanzibar, sijui nikaa miezi mingapi, wanatakiwa watu kwenda Msumbiji, na jina langu lipo tena. Mungu mwema. Nilipoenda huko mbele wakasema hatuhitaji mtu wa ujuzi wa mambo ya stores na ununuzi, tunataka wa kupigana vita, kwa hiyo huyu hafai kwenda, abaki. Nikabaki mpaka siku Mungu akaniambia acha jeshi ukanitumikie. Bwana alinitunza, Bwana alinilinda, nina maneno ya baraka nyuma yangu. Na wewe pokea maneno ya baraka nyuma yako. Kama mzazi hajakupa maneno ya baraka na bado yupo, mtafute akupe maneno ya baraka. Njia ni rahisi sana. Chukua biskuti, nenda na zawadi ya biskuti. Chukua kanguo, kama ni kwenye baridi ka blanketi, nenda ukitabasamu, nimekuja kukusalimia. Wazazi wanapenda vitu vizuri, hata mimi napenda vizuri vizuri. Baba yangu nilimchukulia zabibu hizi kavu na tende. Yeye anasoma sana Biblia, nikajua huyu nitamkamatia hapa. Kaambia baba, nimeleta zawadi. Tuzione. Alifikiri labda mablanketi, nikamwambia haka hapa na haka. Sasa unajua tende zinaliwaje? Unafungua hizi, Mungu alishapika na zabibu. Si unasoma kwenye Biblia? Hey, Alishakupikia, fungua kula. Akala, akasema vitamu. Ndio ile, hebu lete Biblia. Anataka aone sasa lile andiko la zabibu na tende walizokuwa wanakula wana wa Israeli. Akasema kati ya watoto niliozaa wewe ndio una akili. Sijachota baraka. Na siku ananibariki akaniambia sogea. Alikuwa siku nyingine nimeenda anaumwa, amelala kitandani, sogea nikubariki. Nikasogea. Sasa akaniwekea mkono wa kushoto. Moyoni nikasema hapa nahitaji hekima. Akanibariki lakini kwa mkono wa kushoto. Mimi nimesoma Biblia, mkono wa kushoto ni baraka ndogo. Nilipoinuka nikamwambia Baba, nashukuru sana umenibariki, ila bado baraka moja. Ehe, ipi? Ya mkono wa kulia. Hii umeniwekea mkono wa kushoto. Akasema sogea sogea sogea. Akaniwekea tena. Kwa hiyo baraka zipo. Nimeanza na ya Mungu alafu ya wazazi. Swali langu, ikiwa Isaka aliwatamkia watoto wake, wewe umewatamkia watoto wako? Umewatamkia watakuwa nani? Na kosa kubwa mnalofanya, kila mtoto mnamtamkia atakuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hatuna marubani, hatuna mainjinia, hatuna mawaziri, kwa sababu wote ni watumishi wa nani? Tukigombaniana madhabahuni msishangae, maana kila mtu ametamkiwa atakuwa mtumishi wa Mungu. Wewe nenda ita watoto wako, kusanya, anza kuwapa kazi. Wewe utakuwa daktari mkubwa, umemaliza. Wewe utakuwa tajiri, uje unitunze, umemaliza. Nje na hivyo watoto wataelea, na wanapoelea unayeharibikiwa ni wewe. Wazazi wengi wamezaa, wamesomesha watoto, wana kazi nzuri, hawawajali, hawatumii pesa, hawatunzi. Jua baraka ya mzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jinsi mzazi atakavyotamka na Mungu anafanya hivyo. Mungu haanzishagi mambo, mnielewe hapo. Mungu haanzishaji, Mungu huwa anafata imenenwa nini. Ukilaniwa anatoa mkono wa baraka, labda iwe laana isiyo na sababu, lakini ukitamkiwa baraka ndogo, na Mungu anafanya hivyo. Yakobo anawabariki watoto wake kati ya Manase na Efraim. Efraim ni mdogo, lakini anampa baraka kubwa. Haikutendeka hivyo? Na Mungu akafanya hivyo hivyo. Isaka anawabariki watoto wake. Yakobo ni mdogo, kapewa baraka kubwa, ikatendeka hivyo hivyo. Ibrahimu amembariki Isaka, ikatendeka hivyo hivyo. Alimbariki Ishmaeli, ikatendeka hivyo hivyo. Kwa hiyo baraka za mzazi zina nafasi kwako.
Promover TV, a home of testimonies.